Ndugu zangu wapenzi watizamaji, leo kwetu ni siku ya Ijumaa na tumetoka muda mchache kuzungumzia wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, kufa kwa mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tuliahidi itakuwa hivyo na Mwenyezi Mungu akatuwafikisha ikawa ndio hutuba yake. Sasa baada ya Ijumaa tumekuja kupata alghada, taghaddaina, pata lunch time. Sasa tukaona tukae tuzungumze mawili au matatu. Nitoe shukrani za dhati. Shukrani hizi za dhati ziende katika nchi ya Australia, kwa sababu miongoni mwa watu wenye hekima ni mtu ambaye akifanyiwa kitu kikawa akashukuru, kwa sababu kuna watu wengine hawashukuru. Waswahili husema tenda wema uende zako usingoje shukurani. Kwa hiyo muungwana ni kushukuru. Yuko bwana mmoja alipata aliyoyapata makubwa, hasatan akaniomba mimi dua, na jambo lake lilikaa vibaya. Kundi hili ambalo liko mbele yetu, kila mmoja na daraja yake kwa Allah. Kundi hili ambao ndani yake kuna mujahidin fi sabilillah, kuna watu wanaotetea dini ya Allah. Ndani ya kundi hili kuna mahafidh wa Qur'ani, kuna mudarrisin, kuna asatidh, maustadhi humu, mashekhe humu, waume za watu humu, yani kila sifa njema zimo ndani yake. Lakini ni kundi lina wazee pia ndani yake, na mzee mvi yake moja thawabu, na mara nyingi dua ya mzee huwa makabuli. Basi nilivyohitajiwa dua hizo, sikuomba peke yangu, nilikusanya kundi hili. Mwenyezi Mungu akatuitikia. Alivyotuitikia yule bwana utata wake ukaondoka. Hakukaa kimya kimya, ila alishukuru Mungu sana. Sasa vile anavyotushukuru nasi tunazidi kupata moyo kwamba Mwenyezi Mungu anajibu. Tulifurahika sana. Ile furaha yake ya kutatuliwa mambo yake haitushindisie ile furaha yetu kwa kuona yeye alolihitajia kupitia sisi limekuwa. Hii ni fadhila kubwa sana sana sana. Na watu wengi wanahitaji dua, lakini mwingine hukupa sharti kwamba mimi nahitaji halal badri, wenyewe mimi nitaka albadiri ya kuua ua. Sisi huko katika kuua ua hatuko, isipokuwa leo nitaka nitoe mwongozo wa dua zilizoandamana na adhkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka anapenda kuombwa. Mwenye kusema sema la tasalanna bunai au bani adama hajatahu wasalul ladhi abwabuhu la tujabu au la tughlaqu. Usimuombe mtu bwana mambo yako, muombe yule ambaye mlango wake huwa haufungwaki. Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yusalu yaghdhabu. Allah usipomuomba hukasirika, lakini binadamu ukimuomba, hata kama nikwambia ukiona shida naambie, basi huanza kununa. Umeona tofauti kubwa? Kwa hiyo mimi nataka kusema si wakati wa kuanza kudhalilikia viumbe, ni kumkimbilia Muumba. Nughayiru yaqinuna min al-ashya ila al-a'mal, tubadilishe system ya mioyo yetu kutoka kutarajia vitu kuelekea katika amali saliha, kwa sababu kwenye amali saliha la yatahawala al-ahwal illa bil a'mal, hizi hali hazitatuki isipokuwa kwa amali njema.
Amali njema si ndio ile Allah kasema atakayetenda kazi haijalishi min dhakarin au untha, lakini ikiwa njema tu, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, maisha ya mteremko mazuri baridi atapewa. Kwa hiyo nughayiru yaqinuna min almakhluqi ila alkhaliq, tuanze zoezi la kubadilisha yakini zetu kutoka kwa viumbe kumkimbilia Muumba. Wa minal mushahadati ila almughaibati, au minan nadhara ila alkhabara, tukanushe tunavyoviona, tuthibitishe khabar kwamba Mtume idha hazama al-amr, lilikuwa likimpata jambo alikuwa akikimbilia katika kuswali, alikuwa akikimbilia katika kuswali. Ndio maana siku ya leo ya Ijumaa itakiwa tufanye mambo mawili, tumswalie Mtume na tumsalimie. Hivi vitu viwili hivi, assalatu wassalamu alaika ya rasul, aswaliwe sana na asalimiwe. Kifika kule Madina siku na babu salamu ndio kumsalimia Mtume pia, naye hujibu salamu. Sinaona hata katika tashahudi unamsalia na kumsalimia, salamu alaika ayuha nabii. Kwa hiyo tuondoke sisi katika nadhara kwamba hata upepo mkali ulikuwa ukivuma Mtume alikuwa akikimbilia katika sala. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, dua ziko za aina mbili. Kuna dua maathur, kuna zile dua ambazo tumezipokea moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna dua zingine ghaira maathur, hizi nzetu wenyewe hazijakatazwa, hazijakatazwa pia nazo itakiwa tuziombe. Alafu kuna nafahatin, wanawachuoni hunena inna lillahi nafahatin almubadara, Mwenyezi Mungu ana ofa zake, ana vifurushi vyake, vichukueni. Yani kuna baadhi ya nyakati aukati, la yusal bihi abdun illa atahu iyaha, hizo mida hizo ukizipatia, yani hapo dua inakubalika. Niseme tu bila kubabadua maneno, ishu ya kujibiwa dua hii ishu inawachanganya watu wengi, si watu ambao hawajasoma dini, hata walosoma. Mbona mimi nanyosha afu sioni? Wallahi wabillahi watallah, hivi viapo vitatu, sikilizeni maneno matatu nitakayoyasema. Neno la mwanzo, wapo watu wanaosema Allah mfanyaji na anawafanyia mambo yao, na sote itakiwa tusimamie hapo. Allah anadu, Allah mfanyaji, ana madhannu abdu bi, yuko pamoja na dhana ya mja. Kwa hiyo kuna baadhi ya aulia Allah, walillahi khas, kuna watu special wa Allah wanasema Mwenyezi Mungu mfanyaji na anawafanyia kwa kiasi kikubwa sana. Ukifika hapo umefanikiwa. Lakini kuna watu wanasema Mwenyezi Mungu mfanyaji, lakini na shughuli kidogo ziwepo, kazi. Wengi ndio tumejaa hapo. Lakini wanaume watoke hapa, Allah mfanye pamoja na shughuli, watoke hapo wakanushe mpaka shughuli zao, wafikie level kwamba Allah mfanyaji na ufanyaji wake maal asbab wa ghaira asbab, ana uwezo wa kutenda bila sababu. Na ukifikia stage la kusema Allah mfanyaji, ndo utambue kwamba Mwenyezi Mungu katika utenda wake, ile sehemu ambayo 100% unaiona ina manufaa, ana tabia ya kuleta madhara sehemu yenye manufaa, na sehemu ambayo unaona ina madhara analeta manufaa, na kwenye manufaa anaweza akaleta madhara. Unaona sura ya hilaki kabisa, lakini kama Allah umemshika, ndio maana anasema ukimpata Allah, haya maneno narudia tena, ukimpata Allah, wallahi wa billahi wa tallah, umepata kila kitu. Na ukimkosa Allah jalia, yani wewe umekosa kila kitu.
Sasa kuna njia za kumpata Allah. Hizi njia lazima leo tuzieleze hizi njia. Na hizi njia mimi mwenyewe binafsi siziachi mpaka naingia kaburini. Sababu mimi mwenyewe binafsi zimenipa yakini ya hali ya juu kweli kweli. Zimenipa yakini ya hali ya juu kweli kweli. Ni siku ya jana, sikumbuki nilikuwa naongea na nani, sijui katika ndugu zangu waliokuwepo hapa, kwa haraka haraka sikumbuki. Kwa haraka haraka sikumbuki. Nitakumbuka baadaye. Nilikuwa nikiongea na mmoja kati ya watu wangu. Nikamwambia la uthula fil ibada, hakuna kurelaksi na mapumziko katika kujituma kumshika Allah. Taarafu ila Allah fi raha yaarifuka fi shidda. Nikamwambia niangalie mimi, sijui ni nani nilimwambia, kuna kitu alinishtakia, nikamwambia weye umemwacha Allah. Weye nishakumbuka, nimekumbuka vizuri sana. Nimekumbuka vizuri sana. Ni mmoja kati ya ahli zangu, nishakumbuka usiku wa jana. Nasema hivyo kwa sababu lina faida kati ya mwandani wangu. Nikamwambia weye kuna jambo dogo limempa huzni, sawa eh? Nikamwambia kwa sababu siku hizi wewe huna Mungu. Alishtuka sana. Sina Mungu tena, naswali, nafunga, najistiri. Nikamwambia very good. Nikamwambia mimi zamani hali yangu, Kiswahili tunasema palikuwa pangu pakavu tia mchuzi. Tia mchuzi pangu pakavu, tulikuwa tunakula kuona. Nikipata leo sijui kesho nitakula wapi. Mimi nina mfano mzuri, na hii ndo atahaduthu neema. Nina mfano mzuri, wala sioni kwamba ni idhlali, lakini mimi yani kama Mwenyezi Mungu unaweza ukanyang'anywa Mungu wako, basi mimi atakayenyang'anya Mungu kashaniua, sina maisha ya ziada. Lakini imani yangu inaniambia Allah kanitoa mbali. So mimi mashallah, unavyoniona mimi nimekula jalalani kabisa, na wala si mara moja. Hata juzi mmoja kati ya dadangu alinikumbusha, nikamwambia usinitajie jalalani kabisa ile, naiokota keki naifuta vizuri kabisa, najificha pahala na kula. Nishai kukaa kwenye kichwa changu karibia miezi 4, yani sina power ya kupata ule wembe ule wa kunyoa, sina hiyo gharama hiyo. Kuna kipindi Allah alita mtihani wake, ili ishawahi kunyesha mvua na kitoto changu kichanga sina pa kukiweka, yale malailoni yale yakafunikwa, na sisi tushakuwa walinzi. Unataniwa mtaani, unaambia shekhe, we nyota yako ya punda au ya mbwa? Maana nyota ya punda kubeba mizigo, nyota ya mbwa kulinda. Kaambia ya akhi, mimi nyota yangu ya mbwa shalinda, we mbu tu mpaka kuna kucha asubuhi, mbu tu. Ngumi zenyewe hujui, unalinda makontena ya watu, utakuja kufia hapo hapo. Mweusi, wajaalna naumakum subata, usingizi kwenu nyinyi starehe, we unalala macho. Ukikutana na ndugu zako, wazazi wako wanalia, sasa tunafanya hivi. Ambia mimi mwanaume bwana, sichagui kazi hapa mjini shule utasomeshwa kweli hapa. Sasa huku kote huko nikamwambia yule, kipindi hicho ulikuwa ukishuhudilia, nilimshika Allah nikamkamata vizuri Mwenyezi Mungu, nikasema huyu ndo wa kuandamana naye, atanitatulia kadha wa kadha. Wallahi kipindi Mwenyezi Mungu alivyoleta nafuu. Unajua kuna baadhi ya watu akili yao, ukipata gari zuri, ukipata nyumba nzuri, watoto wazuri, akili yao wewe umetoka kwa dini na huna radhi za Mungu, ndo maana Mungu kakupurulia. Haina maana hiyo. Isipokuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo kwenye khutbatul Jumaa nilikuwa nikielezea kifafa alichokuwa kikipata Abu Huraira kwa sababu ya njaa, mpaka anakanyagwa shingoni, watu wajua ana kifafa, kumbe njaa. Katika vita vya Handaki Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga jiwe, Sahaba mmoja njaa inamuuma kwa vile vita, akafunga jiwe moja. Ile kufunga jiwe, hata mimi nilishawahi kuona bibi zangu zamani, ili ahisi uzito kama kuna kitu, ile jiwe linavuta hivi. Akaenda kwa Mtume, ambia mata nasrullah ya Rasul, angalia nimefunga jiwe, tutakufa kwa njaa, nusra inakuja lini? Mtume akimfunulia tumbo lake, Mtume kafunga mawe mawili, ala inna nasrullahi qarib, inakuja hiyo nusra yenyewe hiyo. Zulzilu, alitingishwa. Baasa wa dharra, kisawa sawa walitingishwa. Siku miongoni mwa siku, Aba Huraira yuko katika meza maidatu iftar, anakula chakula, anafuta mikono kwa kitambaa cha hariri, anafuta mikono, analia. Abu Huraira, walia nini we Abu Huraira? Anasema inawezekana Mwenyezi Mungu anatulipa hapa hapa duniani, kitambaa cha thamani ndo nafutia, ndo enga chifu. Anasema akhera ilivyo, ikijaa ina tabia ya kupumua, ikipumua ndo zile baraka zake, la fatahna lahum barakati samawati wal ardhi, ndo hizo baraka zinaanza kushuka. Sasa ukifunguliwa kwa njia hiyo, huko kuko supa zaidi, maana yake ndo hiyo. Mtume kuna kipindi alikuwa na hela, alimpa karibia kila sahaba mia tunaka ngamia mia, mpaka Mtume akawa na jangwa la mbuzi na ngamia. Anakuja sahaba mmoja, wote hapa wako? Ambia naam. Angekuwa nao hapa. Mtume ambia haya, chukua wewe basi. Alivyochukua alienda kwa jamaa zake nyumbani, asema jamani, nendeni nendeni, nimekutana na mtu ambaye anatoa wala haogopi kufukarika, Muhammadur Rasulullah, nendeni mkasilimu mtapewa. Watu wengine wakaja kusilimu kwa njia hiyo ili wapewe, na Mtume alikuwa akitoa tu, hajali kufukarika. Sasa Mtume kuna kipindi alikuwa na neema mpaka unaona zile ngawira dhahabu zilivyokuja zile aya, mpaka kukemewa wakeze Mtume. Make waliambizana kila zikija mali wanaenda Waislamu wanapewa, mwambieni Mtume na sisi wake zake anasahau nyumbani, anatoa tu. Tumeona, unaona jamaa kapewa kichwa kama cha ng'ombe cha dhahabu, wananeemeka, mwambieni. Yani ni kuonesha kuna kipindi alineemeka, alivyofanya juhudi ya kisawasawa, alivyomshika Allah, Allah alimwambia warawadatuhul jibale antakuna laka dhahaba. Unaonaje milima tuifanye dhahabu hii? Unaona mchezo leo tunapasuka kwa kuitafuta dhahabu mpaka tumshirikisha Mwenyezi Mungu. Khayyarani Allahu an nakuna malikan wa nabiyya. Mungu aliniambia we utakaje ufalme na utume juu yako. Kwa hiyo sisi tulistruggle hivyo. Sasa point yangu, yule ahli yangu nikamwambia kipindi kile cha suuba mafishi suhula, kipindi kigumu kama kile, life is hard, maisha yamekuwa jiwe, nikawa namkimbilia Allah kwa hizi mali nitakazozitaja, usiku na yumba na vitoto vyangu kweli kweli. Sasa Mwenyezi Mungu baadaye akaleta nafuu. Alivyoleta nafuu, nampigia mfano na mfano huu chukueni na nyie. Nikamwambia baada ya ile nafuu sikubweteka, nikazidi kumshika Allah kuliko kipindi kile cha nyuma. Sasa nikamwambia we, kuna kipindi fulani kuna dhara lilikupata, kila siku wewe mke wangu, mara kiamu, mara swaumu, mara tasbihi unalia. Sasa ile haja imeondoka, umemkimbia sasa yule bwana wako, wewe itakiwa uzidishe. Ese umenizindua kitu kikubwa, mbee hivyo ndo kushukuru. Nikamwambia kauli hizi mbili kama za kishairi, nikamwambia Muislamu akipatwa na dhara anasubiri kwa kufanya ibada sana, na akipatwa na neema anashukuru kwa kufanya ibada sana. Hala utla fil ibada, hakuna mapumziko katika ibada. Sasa haya tunayoyafanya, kwa nini Mwenyezi Mungu asituitikie? Mwenyezi Mungu anatuitikia, na ibada kubwa ni dua. Ibada kubwa e bwana ni dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufundisha dua mpaka akasema tunyanyue mikono yetu, tusimuombe Mungu hivi, tunanyue hivi, afu tufute nyuso zetu, kwa sababu ndani yake kuna baraka.
Pia Mtume imethubuti aliomba dua masaa 4 na aliomba dua mpaka uwe upe wa kwapa ukaonekana. Kuna baadhi ya watu wengine anaomba dua, watu wanaomba, yeye kashusha mikono hivi. Amin. Alafu kuna wale wazoefu zoefu katika dua. Wasala alhamdulillah, anafuta tumbo lake. Jeuri jeuri. Huyo ndugu yako mimi kuombwa na mimi nishai kuomba. Yaani unamkuta mtu ananyosha ule mkono mpaka unaona huruma. Nisaidie baba. Pita huku tu barabarani upite na gari. Nisaidie baba. Umeona? Ukimpa asante, usiname sana. Inhinai, usinyenyekee sana. Nisaidie baba. Sasa wewe unamuomba Mwenyezi Mungu Ar-Rahman mwingi wa rehma, unaomba kiuniuni. Mazungumzo ya tablighi yalivyo, mwisho kuna kitu kinaitwa tashkili. Shakil nas, yani mpo tayari kwamba yanalenga wapi, unawaelekeza ulichowaitia. Kwa hiyo ukisikia tashkili ni mwisho wa mazungumzo. Sasa kuna mtu akiomba dua tu kirefu, dua yako bwana haina tashkili bwana, yani maana yake omba dua fupi fupi tu. Kwa hiyo dua ni ibada, na dua inahitaji mambo mawili: tawaju tama. Tawaju tama, fikra yako itarget. Mwenyezi Mungu anakubali dua, lakini hakubali dua ya moyo ulioghafilika. Kwa hiyo kinachohitajika, kitu cha mwanzo kabisa, uwe makini. Tawaju tama ni vizuri ukachukua udhu. Ukishachukua udhu, jamani, narudia tena, dua ni jambo kubwa, na maisha ya Muislamu yote yametawaliwa na dhikri. Ipo ile hadithi ya Mama Aisha alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yadhkur rabbihi ahyanihi kull, uhai wake akimtaja Mungu. Sasa dhikri zimegawanyika mafungu makuu matatu. Dhikri ya mwanzo tilawatil Qur'ani, kusoma Qur'ani. Dhikri ya pili atasbihati hizo. Dhikri ya tatu adua. Hakuna pahala pasipokuwa na dua. Hakuna pahala. Hata leo sijui leo nilikuwa nikimwambia mtu mmoja, nikamwambia kila kitu ni dua. Tulikuwa tumekaa sijui kwenye kipando, nafikiri alikuwa huyo huyo, nikamwambia hata ukikaa hapa kwenye gari pana dua yake. Likienda spidi pana dua yake, likishuka mporomoko pana dua yake, likipanda mlima kuna Allahu Akbar, maana yake huu mlima si mkubwa kama Allah, kuna dua yake. Ukiingia kwenye kijiji kuna dua yake. Mimi leo nilipoenda kwenye Ijumaa, nimetoka nyumbani nikaomba dua na ninarudi naomba dua. Nilivyolala usiku wa jana niliomba dua, nilivyoamka nimeomba dua, nilivyoingia Baitu Hammam kuchukua udhu niliomba dua, nilivyotoka niliomba dua, nilivyombeba mwanangu leo niliomba dua, bali niliomba dua. Niambie sehemu moja isiyokuwa na dua? Hakuna sehemu isiyokuwa na dua. Kwa hiyo dua ni silaha ya muumini. Sasa ni kweli tunamshukuru yule mtu wa Australia, nimalize hiyo habari kwa kumwombea dua. Lakini pia kuna ndugu yetu alituomba dua nchi jirani, nyumba yake matatizo na kadha wa kadha, ambaye ni nchi jirani ya Kenya, aliomba dua. Lakini pia kuna ndugu yangu, wacha niteje baadhi ya miji, sawa. Kuna mtu alikuwa Rwanda, kuna mtu alikuwa Marekani. Marekani sio kuna mtu, kuna watu waliokuwa Marekani, kuna watu waliokuwa Kenya, kuna watu waliokuwa na nchi ambazo watasikia klipu hii, wale ambao walihitajia dua ili hasa ikibidi tuwatembelee. Mkono wangu ni mrefu, hata kama sijaenda mie, yoyote katika ili kundi naweza kumwakilisha, lakini najua tutafanyaje. Sasa kwa sababu simu ni nyingi, sikushika vizuri, ila baada ya kipindi hiki wanaweza akanipigia simu kwamba shekhe, yule uliokuwa ukifanya zile dua ndo mimi, waniambie hivyo ili nipate kuwasaidia kwa njia kadha wa kadhaa. Hizi dua zetu tunazozifanya, tunafanya dua kwa namna gani? Dua tunazozifanya, na we ndugu yangu unayenisikiliza, naomba uzishike dua hizi, halafu itakuwa ni sadaka tinjaria. Hata nkifa nafikiri hizi video zitakuwa zinarudiwa rudiwa, hatujaweza tunga zitabu, basi hata hizi ujumbe unakwenda mbali. Kwa hiyo naomba nitaje baadhi ya adhkari na uzito wake, alafu watu wawe wanazitumia, inshallah zitafungua dunia yao na zitafungua akhera yao pia. Kitabu cha mwanzo Kitabu cha mwanzo ambacho tunaanza nacho kwa kweli ni sunna. Ukianza kusoma Qur'ani uanze na Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha uzito wake, kwanza ndo mama wa Qur'ani. Kila kitu kina mama yake. Ummul Qur'an ni Suratul Fatiha. Na hii Suratul Fatiha inaitwa Mathani. Mathani ziko hizi mbili ndani ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad utitu sab'u mathani, mimi nimepewa aya saba mathani. Yaani ukisema mathani ni kitu kinachojirudia rudia. Sawa, eh? Kitu kinachojirudia. Na Suratul Fatiha si unaona inajirudia rudia kila pahala, yasomwa sana kwenye sala, kila rakaa Suratul Fatiha, na ikisomwa haichoshi bali inazidi kuwa tamu. Sasa hii Suratul Fatiha peke yake ndo mama wa Qur'ani na heshima. Ilikuwepo hii kabla ya mbingu na ardhi, pamoja na sura kama Suratul Taha na Yasini, kitu kama hicho. Na ilishushwa peke yake na malaika wengi kuliko sura zote. Ilishushwa na malaika 80,000. Uzito wake Suratul Fatiha. Na kwa taarifa fupi kwa wale waliobobea fani za tafsiri, Suratul Fatiha ni tafsiri ya Qur'ani nzima. Yaani kila aya utakaoisoma utaikuta ndani ya Suratul Fatiha, usione tu kwa maarifa yako. Kwa hiyo ni vizuri ukitaka kusoma Qur'ani uanze kwa Suratul Fatiha. Sasa tulivyotambua thamani ya sura hii, basi hupenda kufungua mlango wetu wa dua kwa kuomba sura hii, kusema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadi wa tanfariju bihi al-qurabi wa tuqdha bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Tunaanza kuianza Suratul Fatiha. Hapo dua tukiwa tunaudhu, tukiwa tumetafuta ule wakati bora. Maana miongoni mwa nyakati za kujibiwa dua pale mtu ambapo anasubiri apate kuftari kati ya adhana na ikama pale, akiwa yani yule alofunga mpaka muda wa kuftari, dua yake inakubaliwa. Lakini kati ya adhana na ikama pale dua inakubaliwa. Kipindi mvua inanyesha, kila tone hushuka na malaika wa Mwenyezi Mungu. Pia kipindi cha mvua dua hukubaliwa. Si unaona katika watu wa Badri iliteremka mvua, na mvua ni ishara ya mambo ya kheri. Si unaona hata Lailatul Qadr mara nyingi waliofasiri asubuhi yake inaweza ikawa na mvua za rasharasha. Kwa hiyo mvua ni baraka. Pale dua hukubaliwa. Dua hukubaliwa. Na kila nyuma ya sala pia dua hukubaliwa. Lakini usiku bora kuelekea alfajiri pale Allah kashuka total, pale maombi hayana kimeme, yanakubaliwa. Sasa huu usiku sababu asili yake ni peponi, sisi huwa twachagua usiku. Alafu usiku mara nyingi tunaupenda hasa katika wiki siku mbili, usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, kwa sababu siku ya Jumatatu ndo siku rasmi alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo siku rasmi ilishushwa Qur'an, ndo siku rasmi alipewa ule urasuli. Sasa kwa hiyo Jumatatu ni siku nzito, ndo maana anafunga mwenyewe, huwa watu wapenda kesha siku ile. Lakini siku kubwa kuliko hiyo, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi. Siku hii nzima unachoomba kinapita muda huo huo. Tena natahadharisha kina mama na wenye tabia ya kuwapiza piza watoto, msipende kumuita mtoto kenge wewe, mjinga wewe. Anaweza akawa mjinga kweli. So kuna kipindi hichi kuna baadhi ya malaika wanakusanya maneno ya watu na dua hupeleka, kwa sababu hizi ibada tunazozifanya huwa zinakuwa muallaqun, zinasubiri, haziendi, ila zinaenda siku ya Alhamisi. Kwa hiyo siku ya jana mambo yamepandishwa. Sasa ndo maana tukitaka lile jibu la haraka tunavamia vitu hivi. Kwa hiyo haya mambo bwana ya kuomba, si unaona tu, unaona tu hapa. Naye rafiki yangu hapa, ndugu yetu Sheikh Omar Mohia. Sheikh Omar Mohia kuna kitu chake aliomba hivyo alivyozungushwa ujuzi, alete huyu ushahidi. Yani anamuomba binadamu kitu tu, lakini angalia application anazopeleka. Sembuse ndio huyo Mungu umuombe tu kiuniuni ndio utapewa. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Lazima uwe mtiifu, lazima ule halali, lazima utende mazuri. Kwa hiyo huo usiku huo tunasimama.
Kitu chengine, la haula wala quwwata. Baada ya hapo tukishafanya Suratul Fatiha na kuchagua usiku wetu huo, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri na anapenda kuitwa kwa majina hayo. Mwenyezi Mungu anaitwa Ar-Rahman, anaitwa Rahim, anaitwa Shafi, anaitwa basi pia kuna kitabu kinaitwa Wasilatu Shafi. Hichi kitabu kina dua mbili. Kwanza tuna tabia ya kutawassal kwa majina matukufu ya Allah. Tukishamuomba Allah kwa majina yake, Allah anapenda watu wanaombea wenziwe. Mwisho kabisa kuna dua ya hidaya kwa ajili ya umma. Hii ndio ilikuwa dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukumbuka umma wote. Kwa hiyo nyuma huku utaona kuna dua Allahumma samih ummati Muhammadi, Allahumma arham ummati Muhammadi, Allahumma kadha ummati Muhammadi. Hii inaombwa sana. Wewe unaonekana ni mtu mwema mpaka unaombea wengine. Baada ya kumaliza kipengele hicho cha dua, fuatilia vitabu hivi sasa. Baada ya kumaliza kipengele hicho cha dua, jambo la mwanzo ambalo linatendwa, kwanza kabisa, huwezi ukawa umemkera Allah afu akakupa. Kwanza tafuta urafiki naye Allah. Urafiki wa mwanzo tunafanya istighfar. Istighfar ni nyingi, na leo nitataja hata baadhi ya sala za Mtume. Kuna sala za Mtume za aina nyingi, nitazitaja leo. Istighfari, kuna sajidu istighfar, kuna istighfari ya nabii fulani, kuna istighfar kadha. Kwa hizo kwanza kabisa istighfari ya mwanzo ambayo tunaanza nayo, tunaanza na istighfari ya Nabii Yunus, tunaanza na istighfari ya Sayyidina Muhammad, tunaanza na istighfari ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Istighfari ya Nabii Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ina maajabu. Maajabu yake ina maneno matatu sijawahi iona mfano wake. Awaluhu tahlil, awsatuhu tasbihi, akhiruhu al-ikrar. Mwanzo wa tasbihi hii kuna kilma cha la ilaha illa Allah. Mtume anasema simi afdalu dhikri, dhikri nzuri bora ambayo nilisema mimi na walionitangulia ni la ilaha illa Allah. Utaikuta toba yauma khalaqa samawati wal ardhi, siku Mungu aliumba mbingu na ardhi kabla ya kuumbwa mimi na wewe. Khalaqa babu tauba, aliumba mlango wa toba. Masirata ardhihi 70 ama au 40 ama, upana wake miaka 70. Waqala Safwan ahadu rawatu, mmoja kati ya wapokezi anasema qibala Sham, umeelekea Syria, la yughlaq, haufungwi hata tatlu ashamsu minhu, labda jua lichomozee mashariki siku hiyo, magharibi siku hiyo. Huu mlango huu ni kwa ajili ya toba. Watu wanaona toba ni kitu kidogo. Toba ni jambo kubwa kiasi ambacho mithili ya Allah anavyofurahi ukitubia ni sawa sana furaha yule mtu ambaye amenusurika kufa kwa maneno ya Mtume. Ndio maana Mtume alikuwa kwa siku hutubia mara 100. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, tubieni kwa Mungu, la'allakum tuflihun, mtafanikiwa nyie. Kwa hiyo ndani ya dhikri moja mpaka tukaambiwa kuna jina la Mungu, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ata. Hili ni jina la Mungu, akiitwa anaitikia, akiombwa lazima atoe. Alafu wanaume ndo huu, wallahi wa billah, watu tumeisoma dini lakini hatunufaiki nayo. Nilikuwa na rafiki yangu mpenzi, shekhe wangu, wala si mtuhumu, alikuwa analalamika, anasema ile Ramadhani futari za maustadhi wanaenda kuchukua sijui kwa kiongozi gani, basi wakifika la haula wala quwwata, wanapangwa foleni bila kutizama ushekhe wao, wewe wewe, toka toka, paka kule paka kule, tutakufukuza sasa hivi. Sasa ambia hata tuheshimiwe, tunaswagwa kama punda. Nikamwambia mlienda kufanya, tulienda omba futari, hali ngumu shekhe. Nikamwambia wewe umesoma miaka 23 dini, bado unasema hali ngumu na Mungu unaye. Utakuta mtu kasoma na anaogopa wanga. Ya shekhe, unajua si mchezo, unaweza ukapulizwa hapa. Shekhe mmoja na muhifadhi jina alikutana, anasema kisa chake, alikutana na shekhe mwenzie kwa ndege. Akamwambia shekhe, vipi habibi? Mashallah, mashallah. Ambia kwema shekhe.
Mimi ama min Saudi. Takharajta min Saudi ambia kam, ambia 10 sinine. Ambia nimekunywa vitu huko miaka 10 Saudia. Umetakharaj, umetakhasus na nini Sheikh? Hadithi? Ambia la, at-tauhid. Hasa tauhidi, Allahu akbar. Tauhidi somo zito, unajua kumtegemea Mungu. Pia Sheikh, nimesoma tauhidi miaka 10 ndani ya Saudia. Mtume anashuhudia. Ambia da, Sheikh nakuogopa. Mambo yako makubwa, si ndio uwalio miaka 10 unasoma tauhidi. Wakiendelea sema la zala nuhadithuna, hatujaacha kupiga story. Kisha yule mwenzangu ananiambia aliosoma miaka 10 tauhidi, ananiambia sasa Sheikh, unajua tumeshamaliza muda nje huko, ndo naingia hapa Tanzania mgeni, sina mbele wala nyuma, naweza nikapata mfadhili? Yule bwana akashika kichwa sema inna lillahi wa inna. Miaka 10, wallahu dhul fadlil azim. Unamtaka muajiri akuajiri, wallahu ajrun adhim. Mungu ndo mwajiri ndo mfadhili mpaka leo hii. Akaambia wewe hujaenda kusoma, wewe umeenda kupata zero. Mtume anasema hatuhofii sisi uchache wa vitu, anatuhofia dhaifu yaqini, udhaifu wa kumtegemea Mungu kwetu utakuwa ni mdogo sana. La utawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkali, na Mtume akatuonyesha njia, mkimshika Mungu kisawasawa, la razaqakum kama yarzuqu tayr, mtapewa kama anavyopewa ndege. Angalia mipango tuliokuwa nayo. Tembo shekhe anakula kilo ngapi? Hana shamba, hana duka, wala hakopi, wala hadaiwi mkopo wa riba. Tembo, mzee tembo, na kila siku anakula miguu juu. Simba lazima ale nyama na anakula na anashiba miguu juu, lakini hana Tigo Pesa, hana Airtel Money, hana sijui kitu gani, hana vitu kama hivi. Wewe una mipango mpaka riziki za haramu, na Mungu unaye, na Mungu amekuambia, amekukirimu. Karamna bani Adama, binadamu kakirimiwa, miongoni mwa kukirimiwa sura yake. Wewe hushukuru tu hiyo sura, ili ujue sura yako ni nzuri. Mchukue yule mzee kenge yule, na wewe nenda mkakae kwa kioo, angalia vizuri ile sura ya kenge, zile shukuku hivyo pasuka pasuka, ndo uelewe. Kwa hiyo watu wamshike Mungu. Kwa hiyo dhikiri hii sasa, mpaka wazee wakauliza, nikisema wazee swahaba ze Mtume, khasatan li Yunus wamla. E bwana, maneno mazuri haya ya Yunus peke yake au Mtume asema ni kwa ajili kwake yeye specific na ni special kwa ummati Muhammad, tumeletewa zawadi. Wanawazuoni wanasema ukisoma mara tatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara tatu ndani ya siku tatu ulichoomba utapewa. Ukisoma mara 100, mara 110, mara 110, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, la ilaha illa anta subhanaka, mara 110. Yani nakwambia kwa sababu unakuwa mbishi, basi fanya kwa kujaribu. Ndani ya masaa 12 Mwenyezi Mungu atakupa ulichoomba. Ndani ya masaa 12 Allah atakupa. Tena uwe makini, atakupa Allah. Atakupa Allah. Yale maneno ya kuzidisha sana, bwana usiwe na nongwa, sio ukimwomba Mungu chumvi lazima akupe chumvi ile ile, anakupe. Mungu anakupa bwana. Mungu anakupa ulichoomba. Ndio maana wazee kina Nuhu walikuwa wakijikinga kwa Mwenyezi Mungu kuomba mambo ambayo hawana ujuzi nayo, kwa sababu kisheria Mwenyezi Mungu akikupa jambo Sheikh Musa bila kuomba, hilo ni bora kuliko uliloomba. Unaweza ukaomba balaa. Na ndio maana wale wenye yakini zao wanasema tusimuombe Mungu hela. Haki kila mtu ukimuuliza dua yake ya leo shilingi tu kwenda mbele, muombe Mungu mahitaji. Shida yako kama we ni mke mzuri, muombe Allah, Mungu nipe zinga la demu zuri, nipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Omba kile, usimfundishe Mungu, Mungu ukinipa hizi hela nitaenda kuoa mtoto mkali. Utapata mtoto mkali kweli kweli, lakini kitakuwa kifo chako hicho. Kwani Mungu hajakupa ulichoomba?
Mungu mimi nakuomba unipe hela nijenge nyumba. Mungu nipe, ukinipa tu bilioni 3 mimi nina bonge la jumba. Mungu anakupa zile bilioni 3. Si umeomba hela wewe? Hujaomba nyumba kwake. Basi Mwenyezi Mungu anakupa hela, unanunua bonge la jumba. Siku mbili tatu unaambiwa hii title ya serikali imeisha na hapa barabara inapita, kwa sababu ardhi wewe uuziwi, umekodishwa, kwa hiyo hapa inavunjwa hapa, kwa hiyo ina hiari ulipwe au usilipwe. Utasema Mungu hajakujibu. Kwa hiyo muombe Mungu vitu. Ndo kule ukiingia katika kitabu cha Imam Nawawi 40 Nawawiya, ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imukum. Hajasema omba noti, nyie mna njaa niombe msosi. Usiseme Mungu naomba unipe hela lile vizuri. Mungu anakupa hela, ukila nyama tu unavimba kama tuputo, unaambia una pressure usile. Omba chakula. Ya ibadi kullukum arin illa man kasaituhu fastaksuni aksikum. Ombeni nguo, mwambie Mungu nivishe nipambe. Sio Mungu nipe hela ninunue nguo. Anakupa hela ya kununulia nguo afu anakupa umbile kama nyoka, hata upendezi, kitambi hicho, nguo inawamba namna. Kwani hujapewa hela? Umepewa hela. Ya ibadi kullukum tukhtiuna billahi. Mungu anataka umuombe direct kitu. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu. Na hela pia zina nafasi yake, sijasema usiombe, omba pia hizo hela. Na hizi hela kama zitaniingiza peponi nipe, afu rabbi auzi'ni anashkura ni'amataka, uniwezeshe kukushukuru pia. Maana huo mlango mwingine, yani kuna watu shekhe wanasali kwa sababu hana hela. Akiswali Allah mpaka agande Yani wewe ukio siku moja kuna mtu mmoja alikuwa akiswali, sijui alikuwa anamswalia mtu bismillahir rahmanir rahim, afu nikakutana na sunya, kasema huyo mtu kama anasaliwa leo afa leo leo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ni hii adhkari hii ya Sayyidina Yunus. Dua ya pili, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Miongoni mwa istighfari iliyokuwepo hapa wanaisoma nayo mara 100, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaika. Hii Mtume alidili nayo sana. Ayuha nas tubu ila Allahi inni atubu fil yawmi wastaghfiruhu fil yawmi akthar min 70 marra. Alikuwa akifanya hivyo Mtume. Kwa hiyo baada ya la ilaha illa anta, kitu cha pili astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. Ukishaomba bomu hili, maana ni vitu vikubwa hivi. Kitu cha tatu kizito hichi kwanza nikiwekee chini. Kuna kitu kinaitwa afuwu na kuna kitu kinaitwa maghfira. Sheikh Musa, kuna afuwu, kuna maghfira. Aya ikitaja vitu viwili, cha mwanzo kizito zaidi, inna Allaha la afuwun ghafuru, katika sura Mujadala. Mwenyezi Mungu ni afuwu, afu ni ghafuru. Baadhi ya tafsiri wanasema maana ya afuwu, Mwenyezi Mungu anatusamehe makosa ambayo yanatokamana na mistake za kiibada. Udhu wenyewe hujachukua vizuri, ataangalia kwenye suna apachike, hii ni afu. Makosa ya utendaji wa kiibada. Ghafuru, maghfira, anatusamehe makosa tunazotenda dhambi. Lakini wengine wakasema afuwu na ghafur au afuwa na maghfira, yani maghfira, Mwenyezi Mungu akikusamehe wewe anakusamehe kosa lako, lakini halijafutwa kwenye faili. Kwa hiyo kule mbinguni wakiangalia, bwana, unaona huyo kidume anaingia peponi, nuksi huyo, unaona yeye alichafua daftari huyu. Huyu alikuwa kuniza watu huyu, wakuduha nnasu wal hijara. Jamaa alikuwa kiwembe, kifagio cha mtaa hicho, unaona hizo balaa zake. Hembu bwana, jamaa huyu kakufuru huyu. Lakini jamani, nimetubia. Ina maana ile daftari. Lakini wanasema afu ni msamaha ambao kwa namna ulivyoomba Mwenyezi Mungu anakusamehe na anafuta lile faili lako, unakuwa kama umezaliwa katika tumbo la mama yako. Unaona mchezo.
Sasa anayepata afu ni yule mtu anayediri mara na Ashura, Arafa, hizo zile ofa ofa, alafu na kusoma dhikri hii. Ule usiku wa Lailatul Qadri ulivyo, ubora wake ni sawa na miezi mingapi? 86. Sasa ni miaka 86, miaka 83 na miezi 6. Kwa hiyo ule ni bora kuliko miezi 1000. Ukipata ibada pale umebutua, umetoka. Sasa Mama Aisha asema nikiona hiyo time yenyewe kuthibitisha Lailatul Qadri, hii ndo siku yake, nipige dua gani? Kwa sababu hii dua usiku si mchezo, niombe nini? Mtume akamwambia hakuna cha kuomba mama, fakuli, usiombe chengine, omba afubu, ufutiwe kabisa. Sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sasa hii Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, hii unaipiga mara 100 usiku huo. Sisi huwa tunaipiga mpaka Ramadhani tu, ya tawwabu tub alaina, ndio unapiga pale, itakiwa unaipiga mara 100. Hizi ukizipiga ni uthibitisho kwamba dhambi ulioitenda imeondoshwa, kifundo na chuki pengine na ghadhabu ya Mungu iliyokuelekea imeondoka. Sasa ukiwa uko huru, hapo una uwezo wa kuomba. Ukiwa huru una uwezo wa kuomba cha kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa ili umuombe, kwanza mfurahishe, tafuta urafiki. Hapo bado hujaomba, tafuta urafiki, jipendekeze kwa Allah. Kalimatani Sheikh, khafifatani ala lisani, thaqilatani ala almizani, habibatani ila rahmani. Tukufu wa daraja asema maneno mawili mepesi kuyatamka, mazito kwenye mzani. Yani hizi ni zile skrepa chuma zile, uzito wake, afu yanapendwa sana na Rahmani mwingi wa rehema. Yani ukiyasema hayo Allah anapenda, yani wewe ndio unajipendekeza. Wa ila rabbika farghab, ndo hizo kujipendekeza. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. We mpaka ifike nini ile tarawehi ya Ramadhani, subhanallah. Tena usipiga ukiwa umesinzia, kwa sababu umekula sana. Maana watu hula bwana Ramadhani, astaghfirullah, tungi kama kichwa cha paka. Mtu ndo anafuturu namna hiyo, akifuturu kachoka, akisikia Allahu akbar Allahu akbar kwa tarawehi, wamewahi muda bado Sheikh. So yuko hoi taabani. Sasa akienda pale msikitini, subhanallah, subhanallah, kachoka. Hizi unazipiga kwenye usiku huo katika dua, subhanallah bihamdi subhanallah, vineno vidogo, si unaona vyepesi bwana, subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah, usiku huo tena kwa hisia ile tafakuru na tadabburi na tawaju iwemo katika, manake wanasema katika dua kwanza tawaju, kuwa tawaju, elekea qibla, japo baina al-mashriqi wal maghrib qibla, elekea qibla. Huo ndo usawa wetu huo, kuna siri kuelekea qibla. Alafu kitu cha pili, hiyo ndo tawaju. Kitu cha pili tafakur, lazima ibada uitafakari, subhanallah, ipatikane tafakur kwamba kweli Mwenyezi Mungu ameepukana na kila uzembe na kila upungufu na kila kushindwa na kila aibu, na subhana mpaka inakuingia ndani ya moyo. Subhanallah, tafakur wa tadabbur, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, subhanallah bihamdi subhanallah, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Ukishamaliza kufanya adhkari hiyo, hapo ushajipendekeza kwa Allah. Ukishafanya adhkari hiyo, adhkari inayofuatia tena hapa sitofafanua tena, manake mdangu hauniruhusu nami nina safari. Ukishafanya adhkari hiyo, ndugu yangu Muislamu, adhkari inayofuatia ni adhkari iliyojumuisha adhkari nyingi sana. Unasema kwa hii tasbihi moja, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Hiyo unaipiga mara 100, utakuwa umetaja adhkari Mtume kazipata bahati hizo kwa baba yake Ibrahimu, afu umepata taja adhkari ambazo Ndani yake kuna dua kubwa, alhamdulillah ndo afdalu dua, na zina siri zake, tamlaul mizani au tamlau ma baina samawati wal ardhi. Ukimaliza adhkari hiyo, hapo bado hujaomba hivyo, hiyo bado ni kujinyenyekeza, ni kujisogeza. Ukimaliza adhkari hiyo, kinachofuatia sasa, hicho ni kitu cha ufunguzi. Kitu kinachofuatia ni as-salatu ala nabii. Sala za Mtume sasa ziko za aina nyingi. Kuna sala special kwa ajili ya maradhi, kuna sala special kwa ajili ya maradhi tu. Kwa hiyo kama ishu yako unamwombea mtu kuondokewa na maradhi, itakiwa ndo unasoma ile Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulub. Imekuja kwa ulama wengi wasema yoyote akiwa na maradhi anapona. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati labdani wa shifaiha wa nuri labsari wa dhiyaiha wa quti larwahi wa ghidhaiha Allahumma salli wa sallim. Hiyo unaipiga, nitakupa mwishoni idadi yake. Sala hiyo ishike. Kuna salatu naria, lakini kuna sala kwa sababu ukiitaja kama unataka thawabu, hii sala ya Mtume ukiitaja, basi kuitaja kwake unapewa thawabu za majani yote na kila takataka ulimwenguni. Sala ya Mtume ni jambo kubwa kweli kweli, haina mfano. Lakini pia kuna sala ya Mtume ambayo ukiitaja unapata thawabu 10, unapata daraja 10, unafanyiwa kadha 10. Lakini pia kuna sala kwa sababu ya kufungua neema kama Ubay bin Ka'b alizozitaja hizi kwa ajili ya kufungua maisha. Kwanza unaanza na ile salatu Ibrahimia, usichoke, kwa sababu hii ndo original. Mtume mwenyewe alisema aswaliwe hivyo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim, mpaka mwisho. Hii unaipiga mara 100. Ukimaliza sasa, andamana na sala hii fupi ambayo itakufungulia. Ni fupi lakini umeombea rehma nyumba ya Mtume, umemsalimia Mtume, umeombea sahabaze. Lazima uwaombee wale alioandamana na wao, yeye mwenyewe ataridhika na utafunguliwa. Hii peke yake ipige mara 1440. Ukiwa una hasira sana ya maisha, utaka fasta fasta ipige mara 1575 kikao kimoja. Wewe unataka kufanikiwa afu unaambia shekhe tunazipiga zote kwa pamoja, unaweza nikapiga 100 100 kila baada ya sala. Uvivu. Wewe mwenzio anafungia wiki nzima, mwingine anafungia mwezi mzima swalatu ala nabii. Hapa sema hivi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Tena usiende kwa ile kuhesabu idadi. Hatuna adhkari zile za kutupa tu. Wewe umekuwa mganga kienyeji bwana wewe. Taratibu, relax, usihesabu idadi. Wewe hesabu kwamba muda wangu wote huu kama masaa mawili matatu yananitosha kutengeneza dunia yangu. Kwa hiyo na relax, sina haraka, sio nimeshamaliza nishaondoka, nishazipiga buku, ongea kwa imani. Allahumma salli, hii ni ibada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Basi ukifanya kwa kurelax, kuna kitu kitakupata, utahisi saa nyingine kama una jini vile. Maanake kuna ule utamu halawa tadhikri unakuingia, Allahumma salli, yani unashtuliwa. Hata wale maafaki waliokuwa kwa damu wanasepa muda huo huo, utaona miayo inaanza kukuja, Allahumma salli, mbia shetani huyu. Maanake ukipiga nyayo kisheria, shetani anajaza hewa tumboni mwako ushindwe ile ibada. Sasa ukishamgundua, ngoja nikuoneshe, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam, Allahumma salli ala. Na ukiikuta ile adhkari nzito, lazima utaona mwili una shock. Halafu ile athari riji za shetani, yani shetani yupo, alikuwa amemshindwa Mtume, lakini hata sahaba alikuwa akifinya finya. Si unaona zile aya za Badri, liyadhhiba ankum rijza shaitani, ile mvua ilivyokuja kuondoshwa ule uchafu chafu wa shetani, ule uchafu umo. Mtume asema inna shetani yajri majra damu, anapita pita shetani, sawa, kwenye mirija yetu shetani hupita pita. Sasa yule ukishamuondoa, lazima ukishika mwanzo, sikuna ile alkhanasi, ukifasiri ni yule karina, kila mtu anaye yule karina, hukuchosha chosha, hukufinya, usifanye zile dhikri. Sasa ukipiga ile dhikri kisawasawa, anahepa, anaungua. Hata ukishuka katika ile tafsiru adhim ya Ibn Kathir utaona hivyo. Akishasepa pembeni, hata hiyo hali mimi nishaiona, akiondoka tu unajisikia raha ambayo haina mfano, yani unajisikia amani. Alafu kuna kitu kama labda ulikuwa una kesi, Ama kama si kesi au labda kuna kitu ulikuwa ukiomba ukawa unakata tamaa kama kitakuvamia, au kuna jambo la fedheha labda unataka kuja kukamatwa, wanasema hata balagha yaamaluna, ukifikia hapo yaamaluna, hapo unahisi raha fulani inakufikia, afu unapata imani na confidence juu ya kile kitu, basi hapo ujue hiyo ngoma ishajibu hiyo. Yaani unasikia amani, hata nisipoomba hicho kitu nishapata, na unapata. Ndio maana nikakwambia kuna watu wanaosema Allah mfanyaji na Allah anafanyia kweli. Sasa wewe hujui ukiwanyoshea vidole tu, unaona Freemason, yani lazima Allah akuchape. Man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb. Anamfanyia uadui wali wangu huyu, anatangaza na mimi vita. Tena vita vyangu kama simba akivamia kitu anakidhuru dhuru. Kwa hiyo hii unaisoma. Ukishaisoma adhkari hiyo, ushamaliza adhkari yako hiyo, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, mara hiyo alfu na kitu tena mimi nakwambia ifanye ikiwezekana kila siku mfululizo. Kisha baada ukishamaliza hapo, omba dua hii sasa. Omba dua hii, utafurahi ndugu yangu Muislamu. Dua ya kuomba imeandamana na Suratu Yasin. Suratu Yasini al-akhe, hii Suratu Yasini pia kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'an ni Suratu Yasini. Mtume asema anatamani hii Yasini ingehifadhiwa kwa kila moyo wa kila muumini. Hii Suratu Yasini na mubin 7. Kama ishu yako ni ufukara, nakupa siri, kama ishu yako ni ufukara, usiniambie hizi shekhe ndefu sana. Watu wengine huradi, wewe katwa hizo idadi yeye mwenyewe anazisoma. Zisome shekhe. Lazima tuhangaike huku na kule mpaka tufanikiwe. Kuna Suratul Ghina. Mnajua Suratul Ghina? Ukija mara nyingine kwa hadithi inaitwa Suratul Ghina. Suratul Ghina ni sura hii ya kusoma magharibi. Sura gani? Waqia. Suratu Waqia. Inaitwa Suratu Ghina, sura ya utajiri. Abdullah bin Mas'ud, mwanachuoni mkubwa radhiallahu ta'ala anhu, aliambiwa wewe wafa, ushazeka, watoto wako wawaachia nini? Ambia nimewafundisha sura hiyo. Sura gani? Suratu Waqia. Atakayesoma baina maghrib na isha lam yusibuhu alfaqr, ufukara haumpati. Sasa hii unaisoma hivi, ukisoma Yasini kila ukifika kituo cha Mubin nyamaza, anza kuifungua Suratu Waqia. Idha waqa'atil waqia laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafia idha rujjatil ardu rajja. Soma taratibu. Waqia 7 si mchezo, ni mchezo mbele ya shida zilizotukabili bwana. Wewe hujui kukosa riziki unaweza ukakufuru. Unaishi nyumba inavuja, sio nyumba inavuja, hauna nyumba, kiwanja hauna, hujaoa, tumbo lako linakushinda peke yake, huli mpaka ukope. Unaona mchezo? Ufukara unamtoa mtu kwenye reli. Kwa hiyo kitu cha mwanzo unaisoma tena kwa imani kwamba Mungu atanipa, kwa nini Allah asikupe? Hiyo ni ishu ya mambo ya mipango, riziki na kazi. Lakini kama sio ishu hiyo, ni ishu ya kutaka amani. Unajua miongoni mwa misukosuko ya maisha kujawa na hofu. Hata kama umemkosea Mungu, umeiba kitu cha mtu ukapatwa na madhara, umetia binti ya watu mimba, Mungu akusamehe sana, sina kuja hofu. Kwani Nabii Allah Musa hajafanya kosa kuua mtu, akapata khaifan yataraqab. Unaona mchezo, hofu. Kukosa ndio binadamu, umemkosea mtu haja kuelewa. We kimbilia kwa Qur'ani, ni munjiyati. Sasa kama unataka kufukuzwa kazi, tena si kazi, ni kuangalie vizuri, ni ili gagaziko gonjwa la dunia. Ndoa inakusumbua, mke anataka talaka na wewe umempenda kufa. Anakwambia mimi naondoka, nakwambia tena naenda olewa. Unalia kama mtoto mdogo, usifanye sana na mapenzi. Mimi ni shehe, mtizame shemeji yako yani. Hello. Unalia, mapenzi yanauma, usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Hapo unaweza ukajikuta ukaenda kwa shirki. Ukaambia kalete unyayo wake. Maskini unakamata tu unyayo kama mwenda azimu. Mfunge ndugu yangu, nitakachokupa umpe nini? Kimbilia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kwamba sasa hapa kuna sura kwa sababu ya kutuliza jazba kama hizi. Unasoma suratu Yasin yako vizuri kabisa, alafu kila mubin moja unasoma Alam Nashraha 10. Alam Nashraha ina siri. Alam nashraha Laka sadrak, tena haijaja anka sadraka, laka peke yako tu, laka sadrak. Wa wadana anka wizraka, na tukakutua wewe mzigo wako mzito, alladhi anqadha dhaharaka, ambao ulikuwa uvunje mgongo wako ile watu kutokujua dini, lakini kwa sababu inna ma'al usri yusra, kuna siri hapa. Hakuna dhiki wa dhiki baada ya dhiki faraja, ina siri. Unaisoma mara 10. Kisha baada ya kuisoma mara 10, ndugu yangu wewe ushamaliza kuisoma, bado hujaomba dua so kwa maathur, unachukua hichi kitabu. Hichi kitabu tukiita Al-Adiyatul Mukhtara li shahr Ramadhani al-Mubarak, nishai kukieleza, kina maombi. Unajua ili jina la Allah lina siri kubwa, lina siri kubwa. Unaomba Allahumma inna nas'aluka ya khairal ghafirina ya Allah, wa ya khairan nasirina ya Allah, wa ya khairan nasirina ya Allah, wa ya khairal hakimina ya Allah. Hizi ya Allah ya Allah ni nyingi, na humo mna dua maathur ambazo Mtume ameziomba mpaka hata alivyokuwa Taifu kwa Mtume aliziomba dua hizo, utazikuta. Kwa Shekhe, Mungu amjalie kila la kheri. Kiangalie hichi kitabu hichi kina dua nyingi, tena nyingi kweli kweli. Hichi kiombe kisawasawa hichi. Ukishakiomba, nisikilize vizuri, si umekiomba vizuri, ni usiku huo unamaliza bwana. Hii ni shughuli ya masaa kama 4. Ukishamaliza au kama hakijaisha, unaweka alama. Si hakijaisha, unakunja hivi, unaweka alama, unaweka. Ukishaweka unasimama, unasali rakaa 2 salatul haja. Hapo tunafunga mchezo, na hii uitaimu iwe kuna karibia kucha baada muda mchache, manake muda huo ndo Nabii Allahi Daudi ndo alikuwa akisimama hapo. Hiyo salatul haja, Allahu akbar. Kikubwa hapo dili nayo sana kuliko sehemu yoyote, ihtidharul qalbi, moyo uhudhurishe kana kwamba Allah unamuona haswa. Soma suratul Fatiha na suratul Kafirun. Maana yake kwenye suratul Kafirun ni kugombania Mungu kwamba walia dini nami nina dini, na hii dini leo ndo naweka mambo yangu, ina siri. Ukimaliza raka ya kwanza, raka ya pili, soma suratul Fatiha na Ikhlas. Hii Ikhlas ni nzito kwa sababu ni ishu ya kumwomba Mungu wa kweli. Hii ndo ilochukua nafasi ya tauhidi Qurani nzima kuliko sura yote ile. Hii ndio imekuja kumpwekesha Mwenyezi Mungu ule wahda wake peke yake kuliko sura zozote. Na ndio maana ukisoma mara tatu ni sawa. Mtume ndo alikuwa akipenda kuiomba hii dua hii, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mtume alikuwa anapenda sana kuiomba. Iombe mara tatu. Mtu mmoja alienda kuhiji kule Maka, akaona dua za pamoja wanaomba kina Abdurrahman Sudais, Rabbana atina fid dunya, akamwambia mwenzi hii, angalia wanaomba dua za Kitanzania zile, Rabbana atina fid dunya. Yani anajua kuna dua special special za kimakamaka pekee, ndio dua zenyewe hizo. Old is gold bwana, ya zamani aliyoyasema Mtume ndio yenyewe. Ziombe mara tatu, si ushatoa salamu, ziombe mara tatu. Ukishamaliza kuiomba mara tatu, si ulishatoka ndani ya sala, sasa pale unasujudu tena. Ukisujudu, angalia ndani ya Qur'ani kuna dua aliiomba Nabii Musa wakati anaondoka, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Iombe sana katika sijida. Kuna dua ya Nabii Allahi Ayubu, Rabbi anni massani dhurr wa anta arhamur rahim. Iombe sana, yani iombe. Kuna dua ya mzee Zakaria, kuna dua ya mzee Zakaria, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Iombe, ina maana kubwa. Rudia dua ya mzee Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni, iombe sana. Rudia dua ya mzee Adam, Rabbana inna dhalamna anfusana wa illam taghfir lana, iombe sana, ina siri nyingi. Iombe dua ya mzee Nuhu, Rabbi anni maghlubun fantasir, iombe sana. Omba dua za kina Ismail, omba dua za kina Eliasa, Idrisa, utaziona wote wameomba. Anza na hizo kwanza. Anza dua za Nabii Ibrahim, Rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadi, akaomba hapa juu tena, Rabbana waj'alna muslimain laka min dhurriyyatina. Ziombe sana, kwa sababu mitume yale maneno yao yana siri na unakuwa ni wahai. Anza kupitia migongo yao, kwa sababu walijua lugha ya kumwomba Ya kumwomba Allah. Ukishamaliza hizo zile dua zote alizoziomba Mtume na za ulama, dua sijui istighfari, sijui sala ya Mtume ya Shafi, zote soma zile kwenye sijida hapo. Ukishamaliza, kama we ni Mpogoro, anza kuongea sasa Kipogoro. Lakini kuna mengine Kiarabu yawezi, tusidanganyane. Kama we ni mzungu, anza kupiga English sasa. Kama we ni nani, basi inna hadhihi sala la tuslahu min amali nnas innaha bitasbihi wa tahlili wa takbir. Swala kama ilivyo haitengenezwi na maneno ya watu. Ukiongea maneno, neno moja tu kwa maksudi ndani ya sala, sala imeharibika. Lakini pale ushatoa salamu, ni sijida tu. Usisome tu pale Qur'ani kwa sijida, kwa sababu Mtume asema amekatazwa pale kusoma Qur'ani pale, isipokuwa utaomba dua hizi. Ukiziomba jitahidi sana mchozi ushuke. Toni moja la machozi linakuja na rehema nyingi za Allah. Mpaka Sayyidina Abubakar ni Siddiqi anasema kama huwezi kulia kwa ajili ya Mungu, basi jifanye unalia. Jifanye unalia kwa sababu wewe moyo wako mgumu. Umari anasema radhiallahu ta'ala anhu, kulia ni mzizi wa hekima. Kwa hiyo jitahidi sana kulia, usiwe na moyo mgumu. Ukishateremsha machozi yako mengi, kisha baada ya hapo sasa Mtume alikuwa akilia, utafikiri kile chungu kinavyochemka ndani ya sala. Hili ni jaiz ndani ya sala. Ukishamaliza hapo, toka kwa sijida, itizame mbingu ilipo usiku ule, nyosha mikono, yale uliyoyaomba pale yaombe tena, omba tena, omba tena. Ukishamaliza kuomba, aso swali witiri si katika sisi. Witiri ni sunna muakada, imesisitizwa kufunga sala zako japo rakaa moja, usikose witiri. Katika witiri yako soma kunuti. Ile kunuti ukishamaliza, zile dua zako ambazo ulikuwa hujamaliza kwenye kile kikao, kuhofia muda usiishe, zimalize hapa mpaka ukishamaliza. Asubuhi kushapambazuka. Kukiwa kushapambazuka asubuhi, ndugu yangu kipenzi, baada hapo swali salatul fajr. Ukiamka asubuhi, itakuwa ni asubuhi ya Alhamisi, usikubali, naomba chinja. Na kama huna uwezo wa kuchinja ng'ombe, usichinje mbuzi, mchinje kondoo. Kondoo ana siri kubwa. Chinja ile nyama, toa sadaka, afu wewe amka na saumu. Alafu siku hiyo nzima endelea kumsabihi Allah. Swali sala za Ijumaa panapoadhiniwa msikitini, tasadaka, ongea maneno mazuri, afu isipite siku upate kwenye mkusanyiko watu wape ukubwa wa Allah, ukatoe neno, ufanye dawa. Wallahi nusra ya Mungu iko pamoja na wewe. Ulichokipata Mungu atakupa na ziada, na iwe ndo mwendo wako. Akikupa mara moja ongeza, akikupa mara moja ongeza tena zile ibada, mambo yako yatakuwa super. La mwisho, naona koli na niwashawasha kidogo, basi na wewe pia nitaka nikuoneshe kuna dawa ya kifua. Hii ni dawa nzuri sana. Basi inshallah ni dawa njema kwa makoo na kuongea kirefu, kusoma, msisahau, na hii mtaipata inshallah. Unaweza uka contact namba ambazo ziko mbele hapo. Asanteni sana, naomba nsikuchosheni nami msinichoshe. Niseme inshallah wa ila liqa, wakati wowote, kwa sababu ya dua tunakukaribisheni, zinatufaa sisi wenyewe na hata na nyinyi kwa ujumla. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.